Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeshauriwa kuhakikisha kwamba inawaunga mkono wawekezaji wa kizalendo waliowekeza katika sekta ya afya na kuanza kutoa huduma za upasuaji na uwekaji wa viungo bandia kwa gharama nafuu, hatua ambayo itasaidia kuokoa kiwango kikubwa cha fedha zinazotumika kufuata matibabu nje ya nchi. Muniri Zakaria ameandaa taarifa ifuatayo.
Hivi swala la hip na knee replacement zimefanyika tatu ambazo zimefanyika katika kipindi cha miezi hii miwili.
Akizungumza na waandishi wa habari katika kongamano la madaktari bingwa wa matibabu ya mifupa na viungo bandia yaliyoandaliwa na Tasakta Global Hospital, mkurugenzi mtendaji wa Turki Group of Companies inayomiliki hospitali hiyo Bwana Taufik Turki amesema wameamua kuanzisha huduma za uwekaji wa viungo bandia baada ya kubaini kuwa huduma hiyo inapatikana kwa gharama kubwa nje ya nchi.
Leo ukitaka kufanya knee replacement, kwanza kwa Zanzibar serikali inapeleka wagonjwa nje na gharama yao wanachangia tu karibu shilingi dola 9,000 ikiwemo na gharama za tiketi. Sasa gharama ile ile baada ya kulipa dola 9,000 unaambiwa ulipe Tasakta Global Hospital kwa 7,500, tayari ishakuwa rahisi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja Dr. Ali Salum Ali amesema kuanzishwa kwa huduma hiyo hapa visiwani Zanzibar kutasaidia kwa kiwango kikubwa kuokoa fedha za serikali zilizokuwa zikitumika kwa ajili ya kusafirisha wagonjwa nje ya nchi kwa ajili ya kupatiwa matibabu.
Maendeleo kama haya ni lazima itajenga uwezo kwa hospitali zetu binafsi, kwa sababu tuna mashirikiano ya karibu kabisa kati ya hospitali zetu ya Mnazi Mmoja na Global na hospitali nyingine za binafsi za Zanzibar. Na mafanikio ya hapa, experience yao na ujuzi wao na vifaa kama hivi, bila shaka vitasaidia kabisa kabisa na sisi kuweza kukuza.
Baadhi ya washiriki wa kongamano hilo wakiwemo madaktari bingwa kutoka taasisi ya mifupa ya Moi iliyopo katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili amesema kupatikana kwa huduma hiyo visiwani hapa ni miongoni mwa mafanikio makubwa yanayoendelea kupatikana ya kuhakikisha kuwa Tanzania inatoa huduma bora za afya zitakazowezesha kupata idadi kubwa ya wagonjwa kutoka nchi za jirani na hata zile za barani Ulaya. Muniru Zakaria, Channel 10, Zanzibar.